Ni muziki wako. Ndio ulipitia hii changamoto.
Yes.
Kwani muziki wako haukukulipa?
Yeah.
Haukuwa na mafao?
Yeah.
YouTube, royalties? What happened?
Tumekuwa na shida hapa nyumbani kwa kutokana na mambo za royalties kwa muda mrefu. Watu wengi hawajapata haki zao. Tunaomba serikali iweze kutusaidia hapo. Yeah. Another thing, mimi kama YouTube siwezi chukua rights zozote kwa sababu nilikuwa under recording label. So ni mimi na recording label tukalishwe chini, tukae chini, tujue ni wapi tunaweza saidiana, wanaweza nisaidia vipi. Kama tayari washapata mafao yao, basi pia wanisaidia na mimi kiasi, basi niweze kumsaidia mama.
Mafao. Okay.
Yeah.
Hilo tutaliangalia. Tukitoka hapo, do you plan kurudi kwenye muziki?
Mimi mziki kusema kweli Tuva nilikuwa nimeuacha, nimeuacha kabisa ya lakini mafans wamekuwa wakiuliza usiku na mchana, tuna Mustafa, basi hata nyimbo moja ututolee ya kutubiga hapa ama nini ama nini, unaona eh? So wacha kwanza tumalizane na story ya mama, halafu we'll know about the mziki. Sasa kama kuna mtu ataitaka kuja kunisaidia kutoka hapo kwenye story ya mama ni sawa. We can do one song, two song ya kumshukuru Mungu, mafans nini ya
Okay. So kitu cha msingi ambacho unafanya sasa hivi kwanza unataka kumsort mama, wewe mwenyewe usimame, utaangalia mambo yako.
mama kwanza, akishamalizika halafu sasa ndo sasa tuangalie mambo sasa yangu ya mziki na nini, tusonge mbele.
Okay.
Yeah.
Bwana, ulikuwa kwenye mahusiano na mahusiano ni kitu cha msingi katika mtu kwa maisha ya mtu yote.
Kweli.
Maria tuliongea naye hapa, alionyesha pia upendo kwa mamako sana, kwa sababu anasema anamjua, walikaa pamoja.
Yeah. Wao wanajuana, Maria na mama wanajuana kabisa, wamekaa pamoja kabisa.
Aha. Walikaa pamoja enzi za mahusiano yako na Maria.
Kabisa. Ya, yani hata yeye ndo alikuwa na, yani yeye ndo alichangia kumuonyesha vile ataweka nywele, vile atapendeza, hiyo mambo ya kike kike.
Oh, mama alikuwa anafunza Maria.
Mama mimi ya mama waya pamoja Dono, Maria alikuwa akifunzwa naye.
Eh? Na mamako jinsi ya kulea.
Wanajuana sana.
Eh.
Sana, ni mabeste sana.
Mpaka leo.
Mpaka wa leo.
Lakini wewe na yeye ndio vile tu yenu iliisha.
But tunaongea, alinipigia akanipa pole.
Oh, nyinyi washikaji. Ah, okay.
Yaani Maria sasa ni kama sister yangu.
Okay.
Yeah.
One thing ambayo utasahau na Maria.
Alikuwa hiyo, hata mama yangu pia nakumbuka alikuwa mwema. Maria alitusaidia, kakaangu alikuwa hakuwa mchoyo.
Okay. Hapo.
Alikuwa kakaangu alipopata accident aliweza kumsaidia.
Yeah. Ah.
Tuliishi vizuri, tulisaidizana.
Okay. Ulikuwa kwenye mahusiano pia na Naughty Flow. Na kuna kipindi wakati wa tukio lako ambalo tunasikitisha alijitokeza, ndio aliongea vitu kadhaa, lakini pia baadaye alikuja akajirekebisha na aliongea vitu ya kuonesha upendo pia kwa mamako na kukupatia pole. Ulipokea pole za Naughty Flow?
Nilipata watu walinielezea ya mimi sina shida na yeye, sina shida. Mimi watu wote ambao walinikosea nimewasamea.
Alikosea wapi?
Ni mambo tu mengi ya mambo ya mama, ni mambo mengi, lakini kitu tu mimi nilimwambia ni kwamba ile siku atakuja kujua ukweli kunihusu, atanipenda zaidi na atanipenda zaidi sana, na ile to the saddest part itakuwa hatutaweza kurudi.
Ya zamani. Kuwa pamoja.
But this day atakuja kujua ukweli kunihusu, kama nilikuwa nalalanga sitting room, natoka kwa kuko najificha, najificha, hajui naenda wapi, juu siwezi mwambia ukweli. Unaona, siwezi mpeleka home wakati naishi na bro.
Oh, wakati ukiishi naye?
Si mimi nilikuwa naishi na bro wakati ya so asingeweza jua ni wapi ninaishi.
Ah, yeah.
Siko, nilikuwa namficha a lot of things ya
Oh. Ah. Anasema kwamba alikuwa na kumaintain. Ni kweli kwamba alikuwa ana Naughty Flow alikuwa anakuchunga, anakufadhili labda?
hiyo ni mambo ya mapenzi. Mapenzi, unajua mkisaidizana kwenye mapenzi inafaa tu kubaki huko. Yeye kama aliongea hayo mambo, mimi huko hiyo sina comment kuhusu hiyo swali.
Okay.
Yenye mimi nimejibu ni hiyo, nimeelezea, nilisema siku atajua ukweli kunihusu atanipenda zaidi, sema itakuwa ngumu sisi wawili kurudiana.
Okay. Sasa hivi uko na mahusiano?
Sina.
Uliachwa ama uliacha?
Mimi
Uliachwa ama uliacha?
Si mimi after the previous relationship, mimi niliamua, nimekaa single for a very long time.
Aha.
Nimekaa single for a very long time na nimeweza kukaa hivyo kutokana na kichwa changu kilikuwa kime kwa sababu sijisikii, sikuwa na hamu ya kukuwa na mwanamke.
Kimejaa.
Ilifikia hapo ya kutokana na machungu ambayo nilipitia.
Ah. Kwa hivyo plans za kudate? Okay.
Yeah.
Kwa hivyo una plan labda kudate? Unajua amejitokeza.
We never know, acha nimalize kwanza therapy niweze kurudisha hali yangu ya confident kama mwanaume because niliipoteza.
Okay.
Yeah.
Neno lako la mwisho labda kumalizia, unawaambiaje Wakenya?
Ah, bwana Wakenya tu asanteni sana. Maboys mlikuwepo mtaani, wasichana mlikuwepo mtaani. Kama watu ambao wako jela wana survive, si pia sisi tunaweza survive. That's a mentality. Yeah, this is the time we need to change everything. All my friends are dead. Almost all my friends are dead. When tulianza nao kina Christelle Ngomba, RIP Kunguru, Last Born alituacha, watu wanakufa sana. So this is the time. Kijana, penda wazazi wako. Wazazi ni baraka. Mama ni baraka kubwa sana. Unaona eh? Ni baraka kubwa sana. Kama una pesa yako, ni better uspendi na mama. Kama unaona sehemu nyingine haisaidiki, kaa na mama yako, mpende mama yako, yeye ndo atakufungulia njia zote. Mama ni kama Mungu wa dunia hii nyingine tunayoishi hapa duniani.
Kweli.
Yeah. Bila mama mazee, ukikosana na mama baraka zote zinaenda. So yeah.
Kweli.
So penda mama yako, ile pesa kia unaenda kutumia huko na mabeste na nani nani unatumia vibaya. Baia mama yako yogurt leo. Ama hata maji safi ya kunywa.
Asante. Ujumbe mzuri kutoka kwa Mustapha, hana la kuongeza. Tafakari, tunakuja kupeana 5K.